Itakuwa ya mrefu, utanichukulia, lakini itatubariki sababu mule ndo tutatoa point fulani fulani. Wafalme wa Kwanza sura zake 21 mstari wa kwanza kushuka. Nitaomba watusomee kwa Kiswahili sababu nina Biblia ya Kimombo hapa. Watufanyie usomi kwa lugha ya Kiswahili. 1 Roi chapitre 21 verset 1er kushuka. Amen. Ndio.
Na ilikuwa nyuma ya maneno haya, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya Ahaba mfalme wa Samaria. Ahaba akasema na Nabothi akamwambia, unipe shamba lako la mizabibu nilifanye kuwa shamba la mboga, kwa sababu ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa pahali pake shamba lingine zuri zaidi, au kama ukipenda nitakupa fedha sawasawa na bei yake. Lakini Nabothi alimwambia Ahaba, Bwana anizuize nisikupe urithi wa baba zangu. Na Ahaba alikwenda kwa nyumba yake na moyo mzito, mwenye kukasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Mwisraeli, akasema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilalisha kwa kitanda chake, akageuza uso wake, akakataa kula chakula.
Ndio.
Lakini Yezebeli mke wake alikuja kwake akamwambia, kwa sababu gani roho yako ina huzuni hata ukatae chakula? Akamwambia, kwa sababu nilisema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba la mizabibu kwa fedha, au kama ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine pahali pake. Akajibu, sitakupa shamba langu mizabibu. Ondoka, kula chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika barua kwa jina la Ahaba, akazitia muhuri wake, akatuma barua kwa wazee na kwa wakubwa waliokuwa na kukaa pamoja na Nabothi. Katika barua hizi akasema, tangaza watu kufunga na kuweka Nabothi juu katikati ya watu. Muweke watu wawili, watu wasiofaa kitu, wapate kumshtaki, kisha mumchukue nje na ili afe.
Ndio.
Wazee na wakubwa waliokaa katika mji wake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika barua ambayo aliwatumia. Wakatangaza watu kufunga, wakaweka Nabothi juu katikati ya watu, na watu wawili wasiofaa kitu wakaingia wakaketi mbele yake. Kisha watu wasiofaa kitu wakashuhudia Nabothi mbele ya watu wakisema, Nabothi alitukana Mungu na mfalme. Pale pale wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akakufa.
Ndio, ruka 17 mzee.
17. Na neno la Bwana,
Ndio.
ondoka ushuke kukutana na Ahaba mfalme wa Israeli,
Ndio.
yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, pahali alipokwenda kulitwaa. Umwambie ukisema, Bwana anasema hivi, umeua nawe umekwisha kutwaa. Nawe utamwambia kusema, Bwana anasema hivi, pahali imbwa waliporamba damu ya Nabothi, pale pale imbwa wataramba damu yako, ndiyo damu yako.
Amen.
Amen.
Tunaweza kaa tukishangilia usomi wa neno la Mungu. Nina somo ambayo nataka ifundisha sasa, najua ni somo ndefu sana sababu inaomba iwe na nukta 8 ambazo tutajifunza, lakini kwa kukimbia nyuma ya muda sitagusa 8, nitagusa 3 na nikienda mbali nagusa 4, na najua tutakuwa tumebarikiwa tayari. Somo ambalo nataka fundisha inasema Nabothi wa Yezreeli, vitu ambavyo anatufunza.
Naboth de Jizréel, les choses qu'il nous enseigne. Maana ya jina yake Naboth inamaanisha aliyeinuliwa, aliye katika ngazi za juu, ndio maana ya jina Naboth. Biblia haitupatie kwa ukamilifu kizazi cha Nabothi huyu, sababu haiyazungumzia kama baba yake ni nani wala kabila yake ni ipi katika Israeli. Lakini alikaa wakati ambao mfalme mubaya kati ya wafalme wa Samaria alianza kutawala. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Ahaba. Kisha Israeli kugawanyika mara pili, kulikuwa ufalme wa juu na ufalme wa chini. Ufalme wa juu ndo ilikuwa na makabila 10, na hii ndiyo iliitwa ufalme wa Israeli, na ilikuwa na mji mkuu Samaria. Na ufalme wa chini ndo uliitwa ufalme wa Yuda, na hii ilikuwa tu na kabila mbili, na ilikuwa na mji mkuu ambao ilibaki tu Yerusalemu. Sasa ufalme wa juu walikuwa napata tu wafalme wabaya, na baba yake na huyu Ahabu, maandiko yanasema alikuwa mubaya sana zaidi ya wafalme waliomtangulia katika Samaria, na akafanya mambo mabaya. Alipomzaa Ahabu, kisha yeye kufa, Ahabu akamgomboa, akachukua nafasi yake. Kuliko Ahabu arekebishe mabaya ambayo babake alifanya, yeye akafanya mabaya zaidi, na maandiko yanasema hapajawahi tokea mfalme mubaya kama huyu Ahabu, sababu alifanya mabaya yanayopita kiasi. Ni kweli Mungu anaweza permettre uingie kwenye wengine waliharibisha, lakini Mungu hata kupermettre uharibishe juu wengine waliharibisha. Mara mingi ukipita kwenye batu baliharibisha, usiache matrase za kuharibisha, lakini kuya na matrase za kutengeneza vyenye viliharibika. Sasa olie Ahab akuye na esprit ya kurepare vya mubaya, yeye akakuya detruire na akakuwa mubaya zaidi. Mungu atutenge na watu kama hawa ambao tukikutana nao kisha sisi kulumizwa, wanatuachia tena vidonda. Hatuna lazima ya watu ambao watatuumiza tena wala kutuharibia maisha. Tunahitaji wale ambao watakuja kumaliza iliyotutesa miaka na miaka. Na Mungu atuletee katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema isitoshe kufanya mabaya, Ahabu akamuoa mwanamke Msidonia aliyekuwa anaitwa Yezebeli. Na huyu Yezebeli akakuja na miungu ya Baali, wakakuja kuiweka Samaria katika mji mkuu wa Israeli. Na hapa sababu Mungu hachangie utukufu yake na miungu, Mungu akaacha Israeli. Manake Akabe juu ya alliance na Jezebel akakimbiza Mungu. Nataka nishaurie mtu moya, usifanyake agano ya kukutenga mbali na Mungu. Jusie wengine nguvu yetu ni Mungu tu. Kama hatuna Mungu ni aibu, kama hatuna Mungu ni mateso. Kwa hii mtu akikuya mumawazo ya kutia mbali na Mungu, omwe uachane naye, ubanane na Mungu. Hata sina kitu, kama niko na Mungu ile inatosha. Sina lazima ya mtu wa kukuya ku maisha yangu jua nitie mbali na Mungu. Hana mbingu yenye hata nitie ndani. Banana na Mungu mpendwa. Hata kama watu watakupropose vitu ambavyo havifai, achana na vile, jua hakuna kitu kitakuwa kia maana zaidi ya Mungu aliyekuumba. Mtu mmoja aseme amen. Akafanya alliance naye na Mungu akajiendea yake. Unajua Mungu njoo vile anakuwaka. Kama hana nafasi ndani yako anakuachaka. Lakini to utare utakuwaka na lazima ya Mungu. Njoo maana juu usihangaikake maisha yote, usiachanake na Mungu. Bakia naye.
Paulo anasema ni nini itanitenga na upendo wake? Pasiwe na kitu wala mtu ambaye atakuachanisha na Mungu. Amen, amen. Basi sababu walishaanza kutawala, Israeli wote wakakuwa wabaya. Unajua kichwa ikiharibika vya chini havitakuwa bien. Na hii kuharibika hivi, Mungu akasuscite prophète moya jina yake Elia. Na Elia akaanza défier Ahab, akaanza défier Jezabel na miungu yote. Balikuwa na miungu mbili kubwa sana. Kulikuwa miungu ya Baal na kulikuwa miungu ya Astarte. Hizi zikaanza tawala na kusumbua sana katika Israeli. Sasa kulikuwa ndugu moya akajikutana ni tajiri, jina yake Naboth. Akauzaka kiwanja, au nisiseme aliuza, nitembee kama maandiko inasema. Alikuwa na heritage ya wazazi yake yenye ilikuwa karibu na kwa mfalme Ahab. Na hii heritage ilikuwa ni urithi wa shamba. Na hii shamba haikukuwa na mimea mingi sana. Ilikuwa na mumea mmoja peke yake, mti mmoja peke yake, na ilikuwa ni mti wa mzabibu. Alikuwa na shamba ya arbre ya vigne. Nasema ilikuwa ya kiana, ilikuwa ya mzuri sana, ilikuwa ya kutamanika. Sasa iko karibu na nyumba ya mfalme ambaye ameenda tayari katika mambo ya ushirikina. Na mfalme akafurahia hii shamba. Akaambia Naboth, napenda sana shamba yako, sitaibeba kwa bure sababu najua ni urithi wako, lakini mimi nataka kupropose tuuzishiane. Mimi ndakupatia pesa, kama hutaki pesa nitakupa shamba ingine kwa nafasi ya hii. Kisha sikia vyenye Ahab anasema, mimi ndatosha ile mti ya mzabibu nitaifanya ikuwe jardin ya mboga. Sikia neno yenye Ahab akasema, aseme Bwana anizuize hata uniambie nini, siwezi kukupatia shamba ambao ni urithi za baba zangu. Aya, ça c'est fort. Na njo kitu ya kwanza, leçon ya kwanza maisha ya Naboth inatufunza. Naboth anatufunza tujue kupreserve héritage spirituel yenye tulipokea kutoka Mungu. Peu importe vyenye batakupropose kukitu kenye Mungu aliweka ndani yako, hakuna kitu kenye shetani atakupatiaka kia maana kuzidia neema yenye Mungu alitia ndani yako. Chunga sana kitu kenye Mungu aliweka ndani yako, ile ndiyo utajiri. Ukisoma Walawi 25 mstari wa 23, maandiko yanasema kwamba ni kweli taifa la Israeli walipoingia Kanani walirithi udongo, lakini hii andiko inasema kama eneo zote ambazo wana wa Israeli walikuwa na rizi ilikuwa ni udongo ya Mungu. Manake na Naboth alielewa udongo hii yenye niko nayo ni heritage ya batate yangu, ne haikuwake yao, en réalité ni ya Mungu. Siwezi patia kitu ya Mungu nikipatie sataniste. Utaharibika mu maisha kama utaharibisha neema yenye Mungu alikupatia. Dadangu, Mungu anaweza kuwa alikupatia buyana, alikupatia urembo. Usiitikake isede juu ya vitu vyenye havina maana. Hakuna kitu kenye shetani atakupatiaka à la place ya kenye Mungu alikupatiaka uwaze kitakubeba mbali. Ni vyenye Mungu alikupatia. Ile njo hazina yako, ile njo utajiri yako, na ile njo itakuheshimisha. Itika ulale njala, lakini uchunge heshima na kenye Mungu aliweka ndani yako.
Itika watu bakuite yuma, lakini uko najiheshimisha mbele ya Bwana. Dunia haitaendelea na wale wanaouzauza vitu ambavyo walipewa na Bwana. Wale ambao watafika mbali zaidi ni wale ambao walichunga na kushika sana utajiri zile za kiroho walizopewa na Bwana. Na ubiri, sijua unaweza patia mhubiri nini yenye tamtosha chini. Haiko yenye mtu anapatia mwingine ndio linamuinuaka. Andiko linasema ni baraka za Bwana ndizo zinatajirisha, wala hazichangane na mateso. Batu babakie na byabo, shetani abakie na byake, mais ujirasure que ulichunga neema ya Mungu ndani yako. Nitingizie jirani mwambie chunga sana kenye Mungu alikupatia. Hapana wale batu bakuitika n'importe quoi. Haiko kila kenye shetani anakupropose njo kitakubeba ofasi. Chunga sana yenye Mungu alikupatia. Hapana uzisha vyenye Mungu alikupatia kubyenye habina maana. Usikuwe sa vile Esau mkubwa wake na Yakobo, juu ya supu, supu, supu akauzisha droit d'aînesse. Juu tu ya sauce ya lentille anaitika à vendre droit d'aînesse. En plus Jacob était malin. Jacob hakuambia Esau aseniuzishe bukubwa. Il n'a que faire avec la grandeur. Aliachia grand frère yake bu grand frère. Mais akamwambia mbele ukule vyangu leo, nilapie kama utaniuzisha haki ya uzaliwa wa kwanza. Maana ubakie grand frère, mais droit ya bu grand frère ikuwe yangu. Or kukuwa grand bila vya vinaheshimisha bu grand ni haya. Omwe bakuone petit, mais uko na vyenye vinaheshimishaka. Oh. Narudilia, omwe bakuone hauna valeur, mais sa Mungu anakuona, anaona investissement yake ndani yako. Hapana itika ma proposition. Kila kitu kenye shetani atakupropozaka kitakubebaka fasi. Alipropose Yesu, asa ukiniabudu hii ufalme yote ndakupatia. Shetani iko na ufalme gani? Iko tu na ufalme mwani, ufalme ya giza. Mehana ufalme yenye atampatia Yesu. Yeye anaitwa mfalme juu mbinguni, duniani, hata kuzimuni. Anaitwa mfalme wa wafalme. Nigusie jirani umwambie shetani asikupropose vitu, hakuna viko vitakubeba. Niliwaza kwa mtu mwananielewa alete makofi mazuri sana. Ndio maana niseme hivi, mtu asichezeshe Ukristo wako juu ya vitu vyenye havina maana kwa maisha yako. Usikompromettre grâce yenye Mungu alikupatia juu ya vitu vyenye viko éphémère. Omwe ubakie na njala sai, me unachunga kitu kitakuheshimisha kesho. Kyote kenye shetani atakupatia kitakubeba kumauti, lakini vyenye Mungu anakuandalia utavipata na vinakuheshimisha duniani, na baadaye utarithi uzima wa milele. Paulo anaandikia mtoto wake Timotheo, Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 5. Anamwambia sema ushike sana, ulinde sana imani. Ukilinda imani manake hata wakupropose biae kusikue kitu kitabuje imani yako. Peu importe vyenye batakuonesha kwa hii dunia, habitafikiaka neema yenye ulipata Golgotha. Ndio maana shika sana ulicho nacho. Mara mingi shetani akiona mkono wako iko na kitu, anakiaka kupropose vye vinaangara, mais mfond hamuna kitu. Mais vyenye Mungu anakupatiaka des fois vinakuwaka haviangare, mais ndani ni trésor caché, ni oro na diamant njo inayala. Hata huyapata makuta basi kupropose franka, ile franka haitafikia baraka yenye Mungu anakuandalia. Soyons comme Naboth. Naboth alikatala vya Ahab alimpropose. Anajua hii heritage ni ya baba zangu. Na kitu kingine Naboth alikuwa anajua nikiisede ebe ngenda zalaka bataikalaka wapi? Byenye Mungu alikupatia bisiishie kwako. Ubitranscende mpaka biishie kubenge batakiaka après wewe. Usipitake fasi batu basawake kama ulipitaka. Même mataifa na mataifa bapitake. Bajuwake hapa kulipitaka wanaume.
Heureusement Mungu alituangusha katika agano nzuri sana. Ni agano ya Jehova Nisi, fasi yote tutapita, alama zitabakia. No, nataka waambie watu tano, hii mwaka utaacha alama na maisha yote watu watakuwa naona zile alama. Amen, amen. Bwana asifiwe. Kuna mtu yuko nabarikiwa kabisa. Kama ni wewe, hebu mpatie Kristo makofi na vigelegele. Ainsi tunapaswa jifunza aussi kutransmettre vyenye Mungu alitia ndani yetu, tuvitransmettre kuma génération future. Vyenye biko ndani yako uvichunge mzuri, jube batakiaka après wewe ikuwe héritage yenye nabo bataprofite naye. Hata hauna mali ya kuachia watoto, kama uko na Mungu ni urizi mkubwa sana. Mtu asikuime Mungu, asikutenge na Mungu, bakia naye juu ni héritage kabambi. Nisemaka TikTok, hakuna utajiri mkubwa tunaweza achia watoto wetu kama haiko kuwaonesha njia ya Mungu. Hauwezi onesha watoto wako njia ya Mungu mwenye hauna. Ifo ukuwe naye njoo bataona, wanasema baba au mama alitembea na Mungu. Amen, amen. Leçon ya pili Naboth anatufunza ni non seulement aliima Ahabu shamba yake, lakini alikatala aussi proposition yenye Ahabu alimpatia. Ahabu anamwambia, ndakupatia makuta kama hautaki franka, ndakupatia shamba ingine. Voyez-vous, maana Ahabu aliona shamba ya Naboth iko na vya maana, ifo amletee shamba yenye ta remplacer shamba yake. Mara mingi shetani akikupropose kitu ujua na kia kukuremplacer na kiako kia maana kenye uko nake. Mwanaume atakupropose makuta mingi sana, kumbe mplan ya Mungu utaolewaka na milliardaire. Ukisedele huku ule mtu mwenye hata kupatia vitu vya maana, anaweza kupatia makuta kidogo yenye utakula hii semaine un mois vinaisha. Me ungechunga dignité yako, siku naolewa na milliardaire hautakuwa ya wakati fulani, lakini utakuwa tajiri siku zote. Tuige Joseph. Joseph alikuwa proposé na femme wa Potifar. Femme wa Potifar alimpropose yote vya maana, anamwambia ukikushe na mia hakuna mwenye atajua, na ni kweli angelalaka naye hakuna mwenye angejua. Me Joseph angekuwa mejilimite juu angebakiaka tu shefu wa baboi munyumba ya Potifar. Me Joseph akasema au moins nikatale niingie mu prison juu kama siruke bibi ya Potifar sitakuwaka premier ministre mu palais royal. Baki kupropose makombo, ruka makombo ya zaidi ya makombo liko na kuchunga kule mbele. Nini shetani atakupropose? Nini? Hakuna venye atakupatia vya maana. Bwana asifiwe sana. Joseph alikatala, mais Joseph wa leo iyo bangemalizana bien na hakuna mwenye atajua, na anabakia tu mimi njo nishakuwa shefu. Muko tu shefu wa baboi. Shefu wa baboi ni boy tu. Mesali ruka bibi ya Potifar. Nyinyi mnawaza siku alikuwa premier ministre, Potifar alikuwa anampigia rusaku? Hakukuwa anampigia rusaku. Si alikuwa anampigia. Mesa Joseph alikuwa mwa Potifar, nani alikuwa anapigia mwingine rusaku? Maana Joseph, ukipenda uachane na marusaku zo unapatia Potifar, usisikie proposition za bibi yake. Omo uingie mu prison. Siku utakuwa premier ministre na Potifar atakuwa na kusaluti, atakuwa na kupigia hizi. Ukienda soma kule mbele zaidi utasikia hii historia niko kupatia ni ya Genèse 39. Ukienda soma kule mbele sasa Joseph ashakuwa premier ministre, bakakia fanya Egypte yote bakakuwa ba esclave ya Pharaon na Joseph. Kama ni Egypte yote walikuwa ba esclave ya Pharaon na Joseph. Maana Potifar aligeukaka esclave wa nani? Bia shetani na kupropose vitakuima gloire yenye Mungu iko na kuandalia kule mbele. Lakini ukikatala proposition ya diable utakuwa mtu wa utukufu kule mbele. Amen, amen. Amen, amen. Kitu ya tatu haraka haraka yenye Nabothi anatufunza ni hiki. Sikia. Intégrité ya Nabothi kukatala kucéder vyake ilikute maisha yake. Ça c'est très fort. Manake inataka tufundisha quelquefois la fidélité et l'intégrité inakutaka cher. Il y a des choses na kuko ma relations zenye utapotezaka kama uko mwaminifu. Surtout kama uko en bonne relation na Mungu, kuko ma relations zilionekana za maana kwako zitakuachaka. Mais notez bien, kila mwenye anakuacha juu wa Mungu manake hakukuwa wa maana kwako. Juu wa maana kwako hawezi kuacha kama uko na Mungu. Mon frère, kama fia na kukatala se hauna kitu, wewe uko tu na Mungu, ni maombi tu. Shukuru Mungu. Juu ule mwenye anashindwa kuelewa juu uko na Mungu, hata kuelewaka juu ya crise ya siku moja munyumba. Kumbe omwe aende, atashangalaka tu siku moja Mungu anakuinua. Juu kila mweiko na Mungu mwisho ni kuinuliwa. Narudilia, mwisho ni kuinuliwa. Kuna wengi walibaki na Mungu, hawakuacha imani, hawakuikana imani, walitukanwa wakabanana na Mungu. Leo Mungu amebadilisha maisha yao na ni wale ndio wanashangaza ulimwengu mzima. Na niko natabiria mwenye atabakia mwaminifu kwa Mungu, hata watu watakuacha, baki mwaminifu kwa Mungu, ataleta watakao kuelewa na ambao watakupeleka mbali zaidi. Mwenye hakutaki aende, mewe ubakie na Mungu. Niseme watu yote bakuache, lakini usiachiwe na Mungu. Juu kama Mungu hayakuacha, kungali tumaini kama kuna wengine watakuja katika maisha yako. Geukia jirani mwambie, umuulize, naona taniacha. Niulizie jirani, naona taniacha. Kama unataniacha wende bien. Kama Mungu hayaniacha ataona niacha, maisha yangu ingali na tumaini kama itaenda mbali zaidi. Walioachwa na Mungu ndo waliteseka, lakini waliobaki na Mungu, hata dunia iwakatae namna gani, itawakubali tu. Yesu alikia kudunia, alibakia na Mungu mwaminifu mpaka pale pale Golgotha. Alifikiri Baba alimwacha, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona ume... Lakini akakia elewa, no, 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 hayaniacha. Ndio akasema mikononi mwako naiweka nini? Ataweka roho yake mikono ya mwenye alishamwacha. Manake watu yote baliacha Yesu, lakini Yesu alibakia na Baba. Lakini angalia, Israeli likatala Yesu, banafunzi baliacha Yesu. Leo star de star ni yule mwenye baliachaka Golgotha. Na wewe bakikuacha, dunia yote takutafutaka siku moja. My God. Na Mungu wa hii agano afanye watu wa maana wakutafute, watu watoke mbali wakuye kutafuta kwa jina la Yesu. Anayenipa amina tatu inaanza leo leo. Nasema inaanza leo leo. Le Dieu de mon père, le Dieu de l'apôtre Gabriel anaenda susciter watu ya maana kutoka mbali sana, batakutafuta wewe. Ukisi uko tu intègre kwa Mungu, Mungu atawaleta wa maana na watabanana na wewe. Itafika wakati wengine walikuacha, lakini Mungu anakuletea mwenye utaona ni consolation ya maisha. Njoo utaelewa kama uko wengine walikuwa na wewe, walikuwa ni maesprit de mort ya maisha yako. Sasa ilibidi wakuache ili maesprit de vie zikuye mu maisha yako. Mwatakuacha, elewa tu ilikuwa ni esprit de mort ya maisha yako hii. Uko mwana banana na wewe, kumbe njoo mwatakuletea AVC ya kesho. Njoo mwenye ataacha uanze pata mestomazo yenye haukuwa nazo. Sasa Mungu yanaona kule mbele, anakuachanisha naye leo, jua kuletee mwenye atakuwa faraja ya maisha. Nigusie jirani umwambie kukuwa na Mungu itasuscite watu kukuacha. Ile tukubaliane, kuko na wewe watashindwa kusaidia juu uko na Mungu. Niko nasema si iko na Mungu, tuone sasa yenye Mungu wake atafanya. Kama walikuwa hawajue, bataona vile Mungu atafanya kabisa. Banawazaka biko na tucheka me, bataona utendaji wa Bwana. Daudi anasema sitakufa, nitaishi hadi nitashuhudia matendo makubwa ya Bwana.
Si yule Mungu adhihirishe matendo yake makubwa kwa maisha yako. Anayesema amina, neema ya Mungu idhihirike kwa maisha yake. Anayesema amina zaidi ya jirani hana pesa, Mungu akupatie pesa mara mingi. Pokea hazo maradufu kwa jina la Yesu. Bana wazaka tutateseka bila hapo. Nilisemaka bila Mungu njo tunapata haya. Mais aussi longtemps que tuko na Mungu, watachunga haya yetu, watachoka. Mungu atatuheshimisha mbele yao. Amen, amen. Naboth alipoteza maisha. Il a perdu sa vie à cause ya kukatala kucéder héritage ya baba yake. Dada yangu, omwe baseme uko duru, mais umechunga heshima yako. Baseme hauyakuwaka clair, mais unachunga intimité yako na Mungu. Batu yote bakukatale, mesa Mungu anakuona anajipigia wewe kifua. Anasema huyu ni wangu, huyu ni wangu. Na hakuna ramu dunia sa vile Mungu ajitapie si. Ayubu anaikala kwake, shetani anaenda jiinfiltrer murenyo ya mbinguni. Mungu anamuuliza unatoka wapi bwana shetani? Asema natoka hangaika hangaika. Ase uliona mtumishi wangu Ayubu? Sikia jibu ya Ayubu, anasema ndio nimemuona. So unaona vile ni mwaminifu. Kisha Shetani anajibia Mungu, ni juu ulimwachia kila kitu njoo maana. Manake shetani aliona Ayubu na kaona vile iko naendelea. Sijui kama mnanielewa. Maana kuko banatutakia mabana banaionaka na banawaza vitaendelea vile. Ona roho mbaya shetani, shetani anaenda chongea Ayubu kwa Mungu. Kama mtu akupende anaweza kuchongea tena kwa mwenye anakupendaka. Anawaza mwana kupendaka atafuatana na uchonganishi yake. Yeye ndio atapata haya. Hakuna kekinaweza tenganisha beba napendana. Nasikia tuko pamoja kabisa. Njoo Mungu akamwambia ile tu uende fanya yote venye unataka. Kama ni ile mali njoo nawaza njoo point au centre ya mimi na yeye kupendana. Mubebe hapo. Shetani naye njoo nani? Akamubeba vyote. Akamwachia tu bibi mwamwe hana akili. Nani Ayubu njoo ananiambia vile haiko mie. Juu bibi Ayubu kwenye iko asinishike miale asema mbona unanitukana kwa madhabahu? Ni kweli. Ayubu yeye pekee bibi Ayubu anamwambia vraiment kama Mungu njoo mwenye anaweza kufaa hivi, tukana naye tu ukufe. Sikia benye Ayubu akamwambia, unasema sasa mwanamke mwenye hana akili. Kisha akamwambia kama kwa Mungu tunapata vya mzuri na vya mubaya tuwezi vipata. Shetani akarudilia Mungu asema nimemnyang'anya yote lakini anabakia fidèle kwako. Sasa ni juu ulimpatia mwili ya bien. Oh. Mungu asema wende gusa mwili mais usibebe tu uzima yake. Sasa akapiga Ayubu kilonda moya, jipu moya mubaya kuanzia huku chini mpaka kukichwa. Ayubu abatu akakosa nguvu, akaanza kutambala, akafika mpaka kumafiga, akakutana chungu ilipasuka, akatola kikaya, njoo kenye akaanza jikunisha, mabusa ziko natoka. Inafikaka wakati juu ya Mungu watu yote wanakukimbia. Maisha yako inaoza, inaanza nuka. Na marafiki ya Ayubu wakaanza mwambia Ayubu vraiment omwe sibe hatuna Mungu tuko bien. Mais wewe uko na Mungu napitia hivi. Kuko wakati ya Mungu anafungula kabinywa ya benye abana Mungu bakutukane, baseme bye wanataka. Kumbe kuko wakati ya Ayubu atasema ninachokijua, mtetezi wangu yu hai na atasimama wa mwisho. Il s'élèvera le dernier. Asimame juu ya kutetea maisha yako. Asimame sai juu ya kutetea maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani mwenye iko na barikiwa patie Yesu yowe na kelele. Wakati ingine intégrité yetu kwa Mungu inaachaka tunapoteza vitu, tunapoteza watu. Unaweza poteza kazi juu alikuambia pour que uingie mwili kazi ifo ukushe na boss. Mwehana akili anakushia na boss.
Anabakia mkazi. Unasababu kama vile alikutamania ukampatia mwili yako juu bakie mkazi. Njoo vile wakiana kukuzidia atakuyaka naye anamtamania naye anampa mwili yake, wewe unakuwa périmé, bana kutosha, yeye njoo anaingia pale. À quoi bon ujizaraulishe juu ya vitu vyenye viko éphémère? Andika hii juu yangu, kila vye tunapotezaka ce sont des choses temporaires. Tout ce que nous perdons à cause de Dieu, mara mingi ce sont des choses temporaires. Mais vyenye tunapata kwa Mungu ce sont des choses permanentes. Ni exagéré, haviko hata permanente, mais ce sont des choses éternelles. Katala kushe na ule bwana ya watu, utakia pata wako mwenye hakuna mwenye atachezea kako. Katala fanya buwerewere pale kwa biko nataka kubeba, utaheshimiwaka hadharani mbele ya watu. Lakini kila kitu kenye utazingatia juu ya kusema ufurahishe watu, wewe ndio utapataka haya. Itika poteza ma relation zingine. Narudilia tena, ule mwenye iko na wewe akitaka aende, kama tu Mungu angali na wewe inatosha. Amen, amen. Amen, amen. Lakini kwa nimalizie nukta ya ine leo, niiguse kidogo kisha niingie katika ulimwengu wa mafunuo kidogo, kisha nibaache. Kitu ya ine Nabothi anatufundisha ni hiki. Non seulement alipoteza maisha yake juu ya kuchunga héritage, après yeye kukufa, mwenye alimuuisha ni Ahabu na Jezabel. Abo bakawaza ile injustice itabakia impunie, alors que kwa Mungu kila injustice haibaki yake impunie. Njo Mungu akaleta Eliya. Roho Bwana akashika Eliya akamwambia, endea Ahabu umwambie, unaona vyenye umefanyizia Nabothi, vile umemuua, umemuuisha, uko meurtrier, uko assassin na uko mwizi. Vile ulifanya vile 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 alikufia mshamba yake na imbwa zililambula damu yake. Na wewe Ahabu hautakufia fasi ingine, muile ile shamba njo mwenyewe utakufiaka, na wewe imbwa zitakiaka lambula mwili yako. Manake kila mwana kufanyiziaka mabaya asiwaze Mungu haonaki. Mungu anaonaka na Mungu atakulipishia kisasi. Kwa hii katika maisha usiwe mtu wa kulipiza kisasi. Acha kisasi, Mungu ye peke anajuaka venger. Ndio maana nasema à moi la vengeance, à moi la rétribution. Mungu akisimama kukutetea, kila watesi wote waliofanya mbinu mbaya juu ya maisha yako bataadhibiwaka mubaya zaidi. Mtu mmoja nipe amena, nitangaze na nitabiri juu ya maisha yake. Naanza tangaza, kila mwalichezea fasi yako Mungu atamtosha hadharani. Unanipa amena, bianze sasa hivi. Mwalichezea afya yako, afya yake itachezewa mubaya zaidi. Mwalichezea bunyumba yako, bunyumba yake itaharibika mubaya. Mwalikuharibishia marelation zake zinakuya haribika katika jina la Yesu. Kuna mtu wa uzima aseme amina zaidi. Kisasi ni cha Bwana. Wengine usipigane nao, wengine usijibiane nao, waachie Mungu atawashughulikia. Ni kweli uliua Nabothi, lakini Mungu hatakaa kimya. Nachokipenda, Nabothi alikufaka juu alimsingizia. Me Ahabu yeye siku yenye alikufa alitoshana manguo za kifalme, akavala sa vile soda kawaida. Memukuki ayayayayayayayaya, mukuki ikaacha mwanavala nguo za kifalme, Ikaenda piga Ahabu mumbavu, na aseme Ahabu akakufa na imbwa zikalambula damu yake. Na ukienda mbali zaidi, ukisoma Wafalme wa Pili sura 9, maandiko yanasema Jezabel siku anaenda kwa ufalme ya chini, anaenda kuonana na mfalme Yehu, aseme kule yulu kushambre yote. Apre kuonana na Jezabel, Jezabel anashuka, aseme alianguka mubaya, aseme na damu ikaangukia kibambazi. Imbwa zikulambulaka damu ya Jezabel, me imbwa zikakula mwili yote ya Jezabel, zikakula mwili yote na manyama, zikaacha tu mfupa ya kichwa, zikaacha mifupa ya mikono na mifupa ya miguu. Maana muliuishaka Naboth. Naboth alikufaka umwe alizikiwaka. Me Jezabel yeye mwili yake haitaonekana, ni mifupa njo yenyewe itaonekana. Oro nikizungumza mifupa mimi naona ukavu. Kila mwenye alichezea abondance yako, mimi na provoke sécheresse mu maisha yake kwa jina la Yesu. Nani mtu wa uzima aseme amina mara tatu ni pana. A partir ya leo, kila matakuchezea atapata haya. Kila mwenye atachezea vyako ataanguka. Uko intouchable. Kila matakuchezea Mungu amshughulikie katika jina la Yesu. Nipe amena ya uchokozi sasa niingie katika mafunuo. Nipe amina ya uchokozi niingie katika mafunuo. Nikiingia katika mafunuo na Job Nabote wa kweli ni Yesu. Narudia, katika mafunuo Nabote wa kweli ni Yesu. Juu ya nini ni Yesu? Maana ya Nabote ni mwenye iko eleve. Yesu naye alipewa jina yenye iko yulu ya majina yote. Or kama Yesu iko yulu, wewe mwenye ulimwamini haukuwake chini, unakuwaka yulu. Nikipekua maisha ya Nabote, alikufia mshamba. Soma Biblia bien, Jean 19, Yesu naye alikufa, bakaenda muzika mshamba pale pembeni ya Golgotha pale. Soma Biblia bien, damu ya Nabote imbwa njozi lilambula. Na mimi na wewe kumbuka, Yesu aliambia ule mwanamke chakula ya watoto hawapatie nini? Imbwa. Manake mimi na wewe ni maimbwa, si njo tulikula tulilambula damu ya Yesu Golgotha, juu mimi na wewe tupate uzima wa milele kupitia ile damu ya Golgotha. Na nikienda mbali zaidi, Nabothi balimuuisha alikuwa na babandi wawili, njo walitangaza kufa yake. Na njo vile Yesu naye Golgotha katikati alikuwa, lakini bandi mmoja huku na bandi mwingine huku, bote bamoya baliziaki Yesu, bengine bakamtetea. Nataka tu niambie mtu moya, ukikuwa na Yesu bien sûr kutakuwa batakusema mubaya, meko wengine batakutetea na bataona wema wako. Mtu mmoja nipe amena ya bien niendelee. Mtu mmoja nipe amena ya bien niendelee. Nibaskandalize. Mtu mmoja ataniambia sa doctor, ni kweli Naboti ni picha ya Yesu. Na Yesu alifufukaka. Naboti alifufukiaka wapi? Si njo question. Ukisoma Matthieu 27 verset 51 à 53, sa Yehoshua Amashia iko Golgotha, sa alisema yote imekwisha, aseme makaburi zilifunguka na mili ya watakatifu nayo ikafanya nini? Naboti alikuwa ndani, hakukuwa ndani. Kila kyako kilikufaka, Yesu akifufule leo. Narudilia, akifufule leo. Narudilia, akifufule leo. Onode. Hakuna kyako watachezea tena, kitafufuliwa leo. Jua utabakia gisi huko, Yesu atarudisha maisha yako. Nachokipenda, Naboti alipoteza maisha juu ya Ahab. Me Naboti alifufuka kumsalaba, Ahaba yalibakia. Batesi yako watabakia magumu, wewe Mungu atakupandisha tu yulu yabo. Nasema atakupandisha yulu yabo. Wale wanaokutakia mabani wao ndio watapata aibu. Lakini wewe Mungu wa hii agano ya Jehova Nisi atakuheshimisha kwa macho za adui zako. Haleluya. Haleluya. Nigusie jirani mwambie inakubariki au hayakubariki. Tupatie Yesu makofi ya mzuri. Kungali ingine vitu ine à suivre.
Amen. Nijua wakati njo tuko nakimbia nao mekuko vya mingi hata prophétiquement hapa ningeba expliquer muone vile na Ahab alikufa na Nabothi alikufa, ningebafikisha mpaka mu Apocalypse muone vile aba nao walikia kuwa juge. Mais hatuko kule, wakati nakimbia. Tupatie Yesu makofi na vigelegele. Mwambie Mungu asikubali haki yako inyang'anywe. Mungu asikubali kilicho chako kibebwe. Nani mwenye ataanza lilia Bwana? Nani mwenye ataanza sema na Bwana? Na kupatia tu 2 minutes, 2 minutes seulement. Kama unge comprendre upande tena zaidi, uombe tena zaidi ya pale. Nasikia ndani yangu kuna wengi kati yetu walinyang'anywa haki zao, balinyang'anywa injustement haki zao. Mungu akurétablir mu haki yako na asikubali mutesi kuchezea kilicho chako. Ile kazi Bwana akurudishie nayo, ile heshima Bwana akurudishie nayo, ule utukufu Bwana akuachie nao.